Wanataka kuchukua picha, ongea, toa stori yako kwa ufupi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, sisi wageni wa Mungu tuko hapa Mina. Mungu akitujalia kesho tutaingia Arafa, tutashinda saa kama hizi, tunaomba dua kubwa kubwa pale Arafa, tutapitia Muzdalifa, hapo tutashinda hapa bila siku tatu inshallah. Nawasalimia watu wote mmesikia sauti yangu hapa. Afya sisi mahujaji wote tulioko hapa, hali ya hewa nzuri tu, mawingu na jua kati kwa kati. Kwa mtuombe dua mambo yetu yote yawe mazuri. Takabali dua Fatiha kubul wa salati Nabii Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama. Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Darweshi Haji Wali Ali Musa maarufu Sheikh Rocket. Uganda naitwa Nailoni.
Unatokea wapi?
Natoka Tanzania, mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, kijiji cha Mumburu.
Amin. Tunaomba dua.
Naomba dua mahujaji wote tuliokuja mwaka huu, akina mama akina baba, tumalize hija yetu salama, turudi salama.
Amin, amin.
Al-Fatiha kubuli wa salati Nabii Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Salamu watoto wangu Mtwara, Mburu, Ndanda na Dar es Salaam.
Amin.
Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim.
Mwaka huu ukifika Arafa, mwaka wangapi? Hija yako ya ngapi?
Mungu akifika salama mwaka huu Arafa ni hija 48.
Hija 48.
Nimewahi kwenda, naanza kuja hija mwaka 1928
68.
68. Kuzaliwa nimezaliwa mwaka 1928. Kuja Maka nimeanza mwaka 1968 mpaka sasa hivi sijachelewa hata mwaka mmoja. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Lamu kila mwaka nakwenda najenga msikiti, naamrisha mema na kataza mabaya. Mungu ananipa afya. Kwa hiyo sina budi kumshukuru. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nashukuru sana kupata nafasi hii. Kama nitatoka kwenye Sauti ya Tanzania nitafurahi sana. Mungu aibariki Afrika.
Amin, amin, amin.
Tuwe kitu kimoja, tuombe usalama na amani.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina
Alhamdulillah.
Una wake wangapi na watoto wangapi?
Mungu amenijalia nina wanawake wanne na watoto 35, wajukuu 82. Kwa hiyo kazi hiyo nimefanya kwa uwezo wake Mungu.
Wanne, watoto 35, wajukuu wangapi?
Na wanawake wanne, Wana watoto 35, wa wengi sana ni wanaume, wanawake, lakini wanaume ni wachache tu. Kutaja moja moja inawezekana, lakini kama na nafasi Inatosha.
Inatosha hiyo. Inatosha idadi hiyo.
Basi kwa vile alhamdulillah watoto wengi wameolewa, watu wengi wanaume wameoa, wameolewa, wamezaa na wajukuu karibu 83 au 4 hivi. Mwingine amezaliwa Tabora juzi. Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Tunashukuru kwa mahojiano mafupi na maelezo uliyotoa. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wakati wa saa 10 za alfajiri hivi sasa, ambapo kama mnavyoona katika eneo hili la Muzdalifa, wengi kati ya mahujaji wakiwa bado wamelala na wengine tayari wanaanza kuamka amka wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya msafara utakaoelekeza huko Mina kuelekea Jamarati kwa ajili ya kutupa mawe. Leo itakuwa ni siku kuu ya Eid na ni siku ya uchinjaji, yani siku ya Nahar. Kwa hiyo wengi kati ya mahujaji wengine wamekwisha kutangulia mipakani ya Muzdalifa na Mina, na wengine bado hawajaondoka hapa mpaka wakati wa sala ya alfajiri ikimalizika ndipo atakapoondoka. Kama mnavyoona katika uwanja huu wa Muzdalifa ambao huwa tunalala sakafuni kabisa, kila mmoja akiwa amechoka kwa kiasi fulani baada ya safari ya kutoka Arafa, japokuwa ilikuwa ya mabasi, lakini unajua tena katika mambo ya misafara, mizunguko zunguko, kwa hiyo wengi kati ya wale mahujaji bado wakiwa wamelala katika maeneo yao, na wengine wengi kama mnavyoona wameamka, wengine wanapata sunna ya kusali, lakini baadaye watakuwa wanasali sala za jamaa. Tukiangalia katika maeneo ya juu katika mabridge kule, tunaweza tukaona mabasi ambayo yameanza kusogea katika sehemu mbalimbali. Bila shaka kuna baadhi ya mataifa yana mahujaji wengi na wengine wanakuwa wamechelewa kidogo kutoka katika Arafa kule, lakini wengi wao au takriban 90% tayari walikwisha ingia katika viwanja hivi vya Muzdalifa tokea usiku uliopita, na wakasali zile sala mbili zote, yani sala ya magharibi na sala ya Isha kwa pamoja, kama sheria au taratibu ulivyo, kwamba hata mkiondoka Arafa pale wakati wowote ule, basi haitakiwi usali sala ya magharibi katika eneo la Arafa, bali uje usali katika sehemu ya Muzdalifa. Hali ndio kama hivi kama mnavyoiona, na katika maeneo ya kujisaidia kama mnavyoona baadhi ya watu wako katika foleni ya kuweza kwenda kupata mahitaji yao ya asubuhi ya kujisaidia, na baadaye huwa tunaondoka kuelekea huko katika sehemu za Jamarati. Makundi nayo huwa yanajipanga nyakati hizi za asubuhi. Kwa wale ambao wanakuwa hawana uwezo wa kutembea, basi wanasubiri mpaka wakati njia zikifunguliwa kwa ajili ya wasiojiweza ambao wanaingia katika mabasi kwa mujibu wa nambari za milango ambayo hutokea, na wale ambao wanaweza kutembea kwa miguu basi huondoka kwa miguu. Aghlabu katika sehemu hizi mabasi sio yanawapeleka watu huko Jamarati au Mina, bali watu wenyewe wanatembea kwa miguu, na zaidi kwa wale ambao wana uwezo wa kutembea kwa makundi. Wakati ukipambazuka vile vile tutaweza kuwaletea na kuwaonyesheni sehemu ambazo watakuwa watu wako njiani wakielekea huko katika maeneo ya Mina hadi Jamarati.
Nzuri kabisa. Iko nini? Uganda wewe kaniangushia. Nipe. Ishike mpe Uganda.
Salamu alaikum. Mimi naitwa Mustafa Hamisi Umande. Nashukuru hadi hapa tulipofikia katika ibada yetu ya hija, kumaliza hatua zote za vitendo. Manake ibada ya hija, kwa hiyo vitendo vyote karibu tumemaliza.
Na hasa sehemu zilizokuwa ngumu tumemaliza salama, kama mnavyo Jamarati ambapo huwa ni pagumu sana, ambapo majanga mengi yametokea eneo hili, lakini hadi sasa tunashukuru kikundi chetu chote tumemaliza salama.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Shwaibu Masumbuko Mfinanga. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mpaka kufikia wakati huu. Tuna afya njema, tuko amani na salama. Hapa tumefika katika kituo cha kupiga shetani mawe kwa jina maarufu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, tumejitahidi, tumefika kwa wakati huu. Lakini nahusia wale ambao hawajawahi kufika maeneo kama haya wawe ni wenye kusadiki kalamatullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kwa sababu ukihadisiwa ni tofauti na wewe mwenyewe kufika. Ukihadisiwa ni tofauti na wewe mwenyewe kufika. Lakini tunavyohadisiwa tofauti na tulivyoona na macho yetu. Lakini nawashauri watu, lakini nachoshauri asije akatoka mtu peke yake kwamba yeye anajua Maka. Ahakikishe anaenda kwenye taasisi, na akitaka aende kwenye taasisi ambayo atapata maelekezo ya kutosha, uongozi wa kutosha. Bila kufanya hivyo hawezi akafanikiwa. Atafanikiwa kwa taabu. Nashukuru uongozi wa Tauhidi wametujafanyia kila kinachowezekana, na mpaka sasa hivi ukiangalia mizunguko ya watu walioko hapa, viongozi wapo wanasubiriana. Lakini kama ukuwa peke yako huwezi kupata neema kama hii. Na wengine tuliokutana nao inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia atafanya, lakini wengine wanapata tabu inshallah.
Assalamu alaykum wa barakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye sisi ni wageni wake. Ugeni huu hawezi kuja mtu kwa ujanja wake isipokuwa mpaka Allah amuite. Na alhamdulillah, kitu ambacho kwa haraka ni mara ya kwanza kuja, lakini nilichojifunza kama Mtume sema alivyosema, kundi lolote lazima liwe na kiongozi.